Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Mashambulizi ya bomu yaliyofanywa na kundi linalopigania kujitenga nchini Pakistan yameua watu 26 wakiwemo wanajeshi 14 katika kituo kimoja cha reli kusini magharibi mwa jimbo la Baluchistan. Bomu hilo lililipuka siku ya Jumamosi Novemba 9 kwenye eneo la abiria katika kituo kikuu cha treni kwenye mji mkuu wa jimbo hilo, Quetta. Wanajeshi 14 na raia 12 wameuawa, alisema msemaji wa hospitali ya Sademan mjini Quetta, Waisam Baig, aliyeongeza kuwa wanajeshi wengine 46 na raia 14 walijeruhiwa. Mwandishi wa habari wa AFP aliripoti kuona vidimbwi vya damu na mabegi yaliyochanika kwenye eneo hilo, huku paa la jengo la abiria likiporomoshwa chini. Licha ya mashambulizi ya mara kwa mara kwenye jimbo la Baluchistan, idadi ya waliouawa siku ya Jumamosi ilikuwa kubwa zaidi katika jimbo hilo linalopakana na Afghanistan na Iran na ambalo limekuwa likiwania kujitenga na Pakistan kwa miongo kadhaa. Kundi la wanamgambo wa Baloch Liberation Army BLA lilidai kuhusika na mlipuko huo uliotokea majira saa 2 na dakika 45 asubuhi, likisema kwamba mashambulizi hayo yalielekezwa katika kikosi cha jeshi la Pakistan katika kituo cha treni cha Quetta baada ya wanajeshi hao kumaliza kozi kwenye chuo cha kijeshi. Shirika la habari la Pakistan APP liliwanukuu maafisa wa reli wakisema mlipuko huo ulitokea karibu na kibanda cha kukatia tiketi wakati ambapo treni mbili zilikuwa zimepangiwa kuondoka. Waziri Mkuu Shehbaz Sharif aliapa kwamba washambuliaji watakumbana na hatua kali, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi yake. Maafisa wa polisi kwenye kituo cha Quetta walisema walikuwa bado wanachunguza sababu hasa ya mlipuko huo. Maafisa wa zimamoto, waokoaji na abiria walikuwa wakikagua mabegi yaliyotelekezwa kwenye kituo hicho cha treni chini ya ulinzi mkali wa vikosi vya usalama. Kundi la BLA hufanya mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya vikosi vya usalama ama raia wa Pakistan katika majimbo mengine, hasa hasa wa Punjabi. Wanamgambo hao wamewahi kuishambulia miradi ya nishati inayofadhiliwa na wageni hasa kutoka China inayowatuhumu kwa unyonyaji wa mkoa huo wenye utajiri mkubwa wa rasilimali na kuwatenga wenyeji wa jimbo hilo masikini kabisa ndani ya Pakistan. Mnamo mwezi Agosti, BLA ilidai kuhusika na mashambulizi ya kupangwa ambapo washambuliaji kwenye maeneo mbalimbali waliwaua watu 39, ikiwa idadi kubwa kabisa kuwahi kutokea kwa wakati mmoja.